Shasema mziki ni nini? Ni halali. Umefahamu? La. Lotaka kulisema kwamba tuweni makini halalisha na kuharamisha. Wajua niwape kaida moja. Ikiwa hujui sababu usijui. Wallahi leo kuna watu wengi kwambia kitu fulani shirki. Mimi kuna siku moja mtu ameniambia mimi, ustadh, mmekwenda kwa shekhe akanambia nimpeleke fulana. Si ni shirki hiyo? Kaambia kwenda kwa daktari akwambia fulana kibaya zaidi. Kama ni haja kubwa au ni haja ndogo atakwenda kulijaza tele alipeke. Pengine daktari aseme hey. Hey, si atafikiria, maana daktari za kuuliza bwana, lakini mtu afikiri.
Kama biashara
Naam.
tumeambiwa hatuwezi kuuza kitu, anasikia tuliokuwa nao. Mfano kuna mafundi ya mainjinia wanakuja kwako, unawaita, unawaambia bwana, nataka kufanya kazi yangu hii na hii na hii, anakupa bei nyingine. Mathalan, shehe, umeniita bwana, nitengenezee kitu hiki, nitamwambia kitu hiki mimi nitakutengenezea kwa amount fulani. Bwana yeye akamwambia basi hiki kitu kinauzwa kuja kukutengenezea, sawa. Akaenda yeye akasema hichi kitu ni bei yake ghali kuliko ulionipa wewe. Pale nitakipata kile kitu kwa bei ya chini, tuseme, kwa sababu mimi labda ni trade nanunua kwa jumla.
Rahisi. Naam.
Kwa mimi nikija nitajua mimi mwenyewe, na mkataba wetu na yule ananiuzia, nisiuze kwa ile bei ambayo
Faida.
vipi hii?
Hiyo ni, unajua kuna vitu viwili. Kuna kununua na kukodisha. Unapomwambia fundi nataka unijengee nyumba, maana wewe umenunua matofali, umenunua simiti, si ndio? Umenunua mafeni, umenunua sijui nini, umenunua, si ni wewe mwenye nyumba? Lakini huambiwi umenunua. Mimi nimekodisha fundi anitengezee. Sasa yeye atanunua kwa bei gani? Kuna na kununua sasa. Mimi nanunua kitu kwa kweli, nimekuja tu specific, mimi nanunua. Mimi nimekuita fundi nitaka unitengezee AC imeharibika. Wewe mimi sijui yahitaji spare gani, mimi muhimu nataka ikiwashwa ifanye kazi. Mimi nimekukodisha wewe. Sawa? Unifanye kazi. Kama ule mwenye kupiga rangi, na yeye atapiga vipi? Kama najua simpige mwenyewe. Mimi najua yeye atalipiga rangi, koti ngapi, koti ngapi. Mimi kwa sababu ni tabu baadhi ya mambo kuweza kuyadhibiti vile vile. Kisha nikuwekee wazi kitu kimoja. Ukisikia kuna bei ni haramu, mimi nataka nipe. Mimi iko wapi? Nipe, mimi nitakwenda kununulia. Ukanipa. Kisharia hairufai. Lakini sina dhambi kwamba lau utakuja kukuta ina tatizo, huwezi kufanya nini? Kuregesha wala kutaka replace, kwa sababu asli yenyewe kitambo katika sharia ilikuwa ni jambo. Nikikuta nimewasha bwana, batoni yake moja haifanyi vizuri, una haki, mimi sitaki tena. Oh, nishakununulia. Chochote ulikinunua maadamu umekigundua na ila na ile ila ilikuwa haiwezi kugundulika on the spot, na haki ya kukirudisha. Lakini ikiwa ile mnahitaji muamala kabla kukidhibiti hairuhusiki, lakini si madhambi. Wewe wajua London simu hii nitaipata kwa paundi 50 tu, hapa umeiona kwa 120. Nikamwambia mtu, bosi, lete mimi nitakununulia, wewe nipe 100 tu, au lete mimi ninayo. Ni urongo umesema, ni urongo, huna, lakini wewe jua mahali utaipata. Kisha mimi najua fulani enda London atanipa na mimi lift, kwenda mmemtukulia. Umemuuzia mtu kitu kabla wewe hujafanya nini? Kwa hiyo utakuta imesema bai'ul mabi'i qabla qabdhihi fasidun, kukiuza kitu wewe mwenyewe hujakikabidhi haifai. Lakini haifai ile haina maana madhambi, lakini haifai kupewa mambo ya bei ambayo zinafaa. Kwa hiyo lau kukitokea matatizo yote imekula si kwangu, kwako wewe, usinisingizie mimi. Nafikiri umenifahamu hapa. Tofauti ya kumkodisha mtu na tofauti ya kumuuzia. Yaani kumuuzia ni specific, mimi nakuuzia. Kukodisha mimi nitaka unitengezee bwana hii gari, lazima atanunua spare. Lakini wewe umemkodisha kutengeza. Tumefahamu ha?
Asante. Naam mzee, hapo hapo nitakusikia.
Mimi haya nakuja hapo kwenye simu hapa. Kwenye simu kwa hapa, ngoja heshima hapa. Mara nyingi simu tunachukua kwa contract. Mfano simu ya pauni 600 unaweza ukatia contract, ikawa kunakuwa na hizo times kila kitu. Sasa pengine unalipa pesa nyingi zaidi kuliko kama utanunua kwa maana pengine miaka 2 au 3. Sasa sijui
Naijua hiyo tayari. Mimi nataka
sasa hiyo si haramu hiyo? Maana ni kwa kama mkopo, si maana wewe ulipi chochote.
wajua,
Fahamu
Hauongezewi.
kuongezwa pesa.
yani mimi nimetukua simu hivi.
Utaambiwa pengine ni 1000 ile simu, lakini ukitaka kuilipa kwa kila mwezi kwa sababu ya matumizi, wakikupa mia.
Naam. Nini?
Hakuna interest. Ndio nafikiri
Swala langu ni hilo. Bado mia mimi, bado mia na miaka miwili ishafika Januari. Mimi siku zote alfaqihu ibnu wakti, mwanzo lazima uelewe lile suala ndo uweze kulijibu, naweza kujibu kitu. Ikiwa ni namna hiyo, wao watakupa simu ulipe kidogo kidogo, ukiwa na mimi nataka naweza kuchukua.
Naweza kufanyia.
Lakini sasa tukwambie
Ama wanaweka riba.
Ngoja, wameweka riba vipi?
unalipia 2000.
Umechelewa kulipa on time, umechelewa
Jamanini,
Mmoja mmoja.
kulipa on time, wao wanaweka interest.
wamesema huyu bwana utadaiwa ile ile mia.
Hakuna interest. Wewe labda wa get confused, ikiwa wao watakushtaki wataongeza pesa za kukushtaki. Hizo si senti za riba.
Kukushtaki si senti za
Si za riba. Si za riba.
zile senti za kukushtaki ni za kukushtaki.
Sisi tuko ku find out about riba, ndio maanake ikiwa simu na wathi 1000 wewe lakini unalipa 2500.
Sikiza, simu hii wathi yake 100, mimi na haki ya kuuza 2000. Wataka mmekutia chanda cha ito, si wewe mwenyewe.
Hukulazimishwa.
Mtume amenena almutabayiani bil khiyari, hakuna lazima angalia kule kwetu utakuta duka la muhindi kitu 500, duka la Msomali 50. Wataka nunua hapa, muhindi atakwambia wataka nunua, utaki nenda hapo, shauri yako, khiari si yako. Sasa kama utapata ndicho, maanake zingine naam. Wewe uko wapi?
Huyo sikunyaka.
Ha, bismillah.
Assalamu alaikum.
Usalam, pole.
Niko na swali katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kutakuja zama kutakuwa na vikundi 73, na katika hizo 73 kikundi kimoja ndo watakuwa ni sawa.
Naam. Allahumma salli sallam alayhi. Naam. Naam.
Katika hicho kikundi kimoja ambacho salam alikieleza ni kikundi gani? Alikielezea wale ni na akatoa katika ile aya nyingine kuwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani kuwa msigawanyane wala msifarikiane.
Wala tafarraq.
Sasa swali langu ni hili, katika hizo 73 nataka kujua hicho kikundi kimoja kilicho sawa, ambacho kila kikundi kwa upande wa
Elezea.
nataka kujua sawa.
Nipe. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi yenyewe alisema Mayahudi walitofautiana vikundi 73, Manaswara vikundi 72, na ummati wangu watatofautiana vikundi 71, yote motoni ila kundi moja. Sasa kwanza kutofautiana kwenyewe ni vipi? Unajua sisi tumeshashika kwamba mimi nasoma maulidi au soma maulidi tushatofautiana. Sio makusudio haya, sio. Kutofautiana ni kwamba mimi nanena Mungu ni mmoja, wewe wasema Mungu si mmoja. Huku ndo kutofautiana alokusudia Mtume, kwa sababu kuna hadithi nyingine inasema Sataftariqu ummati ila 71 milal. Mila ni dini, yani zitakuwa dini zaidi ya 71.
Viko katika
Dini zitakuwa dini tumbi nzima, itabaki zote ni motoni, la dini moja tu ni ile mimi niliko mimi na masahaba zangu, yani dini ya Uislamu. Wali, umenifahamu? Kwa hiyo tukisha kupikiwa wali tutaambiwa tumepikiwa lunch, lakini mtu akaa kutupikia pweza, ngisi, Muhammadur Rasulullah. Huku kutofautiana kwenye zitoweo usitie dhiki. Kutofautiana sasa, kitoweo hichi ndo we kwako kitoweo haswa nini? Nena mpono, si kwenu rasini? Nena mpono.
Kiunga.
Mwingine kwake kitoweo nyama ngamia, mwingine kwake mfahamu. Lakini mwisho twaita zote ni nini? Mimi huyu mtu wa maulidi, huyu si mtu wa maulidi, mwambie ikutia upeponi ni kuwa uko kwenye maulidi au ni kuwa huko kwenye maulidi? Yule asoma maulidi mwamuulize haswa ufunguo wa pepo, ufunguo wa kuingia peponi ni kutosoma maulidi au nyingine? Wote tukubaliana ni la ilaha illallah. Sasa hizi zingine ya nini kuzifanya ndo zita, ndo ugomvi, ndo nini? Maanake mimi nakubali husi ufunguo. So msingi mkubwa wa kwanza ni nini? Mimi nakubali wewe unayo la ilaha illallah na wewe wakubali. Ni amali yangu, ni amali yako. Nipi itakokutia sisi peponi? Rehma ya nani? Basi tumwate yeye. Kwa nini mimi na wewe tuhukumiane? Kisha kuna madhara gani? Hele niambie wewe, Firaun kuna madhara gani?
peponi.
Hasa kiani sasa? Lakini kuna mtu dhiki hungi kwako.
Ha?
Usikia harufu yako. Sio tutasikia harufu nyumbani kwako akunuka kunguni. Endelea.
Assalamu alaikum Sheikh.
Na hakuna Qurani nyingine. Hakuna Qurani nyingine.
Na sio Muislamu afaa kufundisha Qur'an.
Kufundisha? Wewe kwa nini
Naweza kukwambia
University ambao sio Waislamu
si umepeleka mwenyewe?
ni kazi amepata na afundisha,
Yeye sasa yeye kusoma kwa Muislamu.
na kama yafundisha sawasawa
Sasa mtu akwambia muamini Mwenyezi Mungu, hamuamini, faida yake nini?
Qur'an na
Hawezi. Hawezi mtu si Muislamu aijue Qurani, kwa sababu kuijua ni kuifuata. Sasa ngoja wewe aijua sana Leicester, lakini wewe tumetoka London umenishisha ndia ya kuijua. Mimi nataka unipeke Leicester, unaniambia naijua tu, nipige kwa wewe, usijali mimi naijua. Tukitamaka tuko Wales. Wewe mimi naijua tu. Haku sasa faida ya kuijua kwa au ukishtuka uko Faransa swa wewe uko. Wewe unaniambia mimi ya akhi mimi sitaki waijua nipeleke. Umenifahamu? Maana kuijua ni kufanya nini? Kuifuata.
Tayeb.
Naam.
Tumalize, iko mingi.
Kwani wakati umeisha?
Tuna kama dakika 20.
Basi mimi sina haraka, msinene ule ustadhi akiwa na haraka. Mimi sina haraka, mwataka twendeni.
Tuko pamoja.
mpaka alfajiri.
Haya.
Mpaka alfajiri.
Je, kama wafanya kazi ya
Makusudia.
Care.
care,
Imeshaulizwa hilo. Haya. Ehe.
ikiwa ni jinsia tofauti na yule mgonjwa,
Nimekwambia nishaliulizwa hilo. Ehe.
je, hivi ni vipi?
Uliza jingine, maana yake tapiga 2 in 1.
2 in 1. Okay.
Niko Lokante.
Tunajua kwamba kutoka bila ruhusa ya mume ni kosa. Je, ikitokea kuna dharura ambayo ni lazima utoke bila ruhusa, hukumu yake ni nini?
Kufanya kazi ya care kuna aina mbili. Kuna kufanya kama nasi. Nasi manake nasi ndio ufanya ni dharura kwa sababu ni mgonjwa ule. Hakuna mzee apekwa hospitali kwa uzee. Uzee ati kuna mzee atakuangaliwa, mwate familia yake mwangalie, au mwanamume mwate mwanamume mwangalie, hewe mwanamke, kwani tupo ya kizee si tupo? Haifai kufanya kazi ya care kwa jinsia tofauti.